Mtazamaji, tumekuja zoni namba 6 hapa, tumetoka namba 5, sasa hivi tupo namba 6, zimeshabiana na zenyewe zinafuatana fuatana. Sasa ukishanunua samaki wako ukaenda pale kupeleka kwa kutengenezea, unakuja huku unakaanga, lakini pia unaenda unanunua pale na viungo, ili ukifika nyumbani wewe ni kula tu. Tupate maelezo kutoka kwa afisa uvuvi hapa, atueleze vizuri zaidi shughuli zinazofanyika zoni namba 5.
Kimsingi zone namba 6 kama tunavyoona watu wako bize hapa kukaanga, kupakia pamoja na kupakua. Hii kama nilivyoeleza ni zone ambayo inahusika kwa ajili ya ukaangaji wa samaki tu. Kwa maana umenunua samaki wako mnadani au zone namba 3, umepeleka pale zone namba 2, umekwenda kutengenezewa vizuri. Sasa unaona kwamba kwenda nyumbani labda utachelewa kufika kule kwa kaanga au kuwachemsha vyovyote vile ambavyo unatamani kwamba hao samaki wawe. Unakuja hapa zone namba 6, wana kukaangia samaki wako, basi unakwenda nyumbani ukiwa na bidhaa ambayo tayari imekamilika kwa ajili ya kula. Kwa hiyo hata wale wamama ambao huwa wakati mwingine wanaenda maeneo ya nje kidogo na jiji la Dar es Salaam au ndani ya jiji la Dar es Salaam mitaa mbalimbali, wanachukua samaki hapa. Wanachukua samaki wao, wakishatengenezewa wanakuja hapa wanakaanga, kwa hiyo wanakwenda kuuza bidhaa ambayo tayari ishakaangwa, kuepuka ule usumbufu wa kufika kule kuanza tena michakato ya kukaanga. Kwa hiyo hata wewe pia mtu mmoja mmoja ambaye anaenda kwa ajili ya matumizi ya nyumbani tu, anachukua samaki anatengenezewa, kisha anakuja hapa anakaanga, basi anaondoka na samaki ambao wako tayari. Na labda tu nieleze kwa ufupi hapa, kama unavyoona mwanzo palikuwa panatumia nishati ya mkaa pamoja na kuni, ambayo kimsingi sina fahamu kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akituhimiza hususan katika swala la utumiaji wa nishati safi. Mamlaka ya soko ililiona hili na wakaamua kuondoa kabisa mfumo wa kutumia nishati ya kuni na mkaa, na sasa hivi tunatumia nishati ya gesi. Zipo kampuni mbalimbali za gesi ambazo zinasambaza hapa gesi, ikiwemo Taifa Gesi na makampuni mengine ambavyo mitungi yake kama unavyoiona. Lakini upo mradi ambao unatekelezwa hapa sokoni hivi sasa tunavyozungumza, uko unaendelea kufanyiwa kazi, mradi wa zaidi ya milioni 200. Mradi huu unalenga katika kurahisisha upatikanaji wa gesi hapa sokoni. Kwa hiyo kuna tenki kubwa ambalo litajengwa pale la gesi, ambapo tenki hilo litasambaza gesi katika eneo hili la zone namba 6 kwa ajili ya hawa wakaangaji, lakini pia kule zone namba 4 ambako tumeona kwamba kuna biashara za chakula, kwa maana wale mama ntilie wapishi watakuwa wanajipatia gesi kwa urahisi kabisa na kwa wakati kupitia huu mradi ambao unaendelea hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwamba tuko katika hatua nzuri kunako kuelekea matumizi ya nishati safi hapa sokoni kwetu Feri.
Kwa hiyo hizi shughuli za hapa, hawa ambao wako hapa, walisema kule kwa wavuvi wao wanalipa kodi, wanalipa ushuru ule ambao wa 3%. Vipi kuhusu hawa huku ambao wanafanya biashara za kukaanga huko?
Kimsingi ipo sheria ya soko ambayo inatuongoza katika namna ambavyo hawa watu wanapaswa kutoa tozo zao. Sasa ni swala ambalo afisa fedha au afisa wa biashara anaweza akaelezea kwa kina zaidi, lakini ipo sheria ambayo inawaongoza hawa kufanya shughuli zao hapa.
Nashukuru sana kwa maelezo ya hapa, maana naona maandalizi hapa, mimi njaa tayari imeshaanza kuniuma. Mtazamaji, hivi ndivyo samaki wanakaangwa, na tunasema tunatoka hapa tunakwenda namba 7. Namba 7 kule hasa nini kinafanyika?
Swali zuri umeniuliza. Zone namba 7 ilikuwa ni zone ambayo awali ilikuwa inatumika katika uuzaji wa hiyo nishati ya kuni pamoja na mkaa, na sio mbali na hapa, ni mkabala na hili jengo, sehemu ile ambayo unaiona. Sasa baada ya mabadiliko haya, kwa maana kutoka katika matumizi ya nishati ya kuni na mkaa tukaja kwenye nishati safi ya gesi. Sasa hivi zone namba 7 imebadilishwa kuwa ni zoni ya maduka ya bidhaa mchanganyiko, unga, mafuta, chumvi zinapatikana pale. Kwa hiyo ni maduka tu ya bidhaa mchanganyiko.
Sawa, shukrani sana. Mtazamaji, kama nilivyoeleza hapa kuna maduka zoni namba 7 ambayo mwanzo ilikuwa inatumika kuuza kuni na mikaa, sasa hivi ni kwa ajili ya kuuza bidhaa mbalimbali. Hili ni soko la kimataifa la Feri ambalo lenyewe limebeba kila kitu ambacho wewe unakitaka unakipata hapa. Ndio maana Wapo watu kwa ajili ya usimamizi kama afisa uvuvi hapa, yeye anasimamia na kisha samaki wanafika walio bora na wenyewe wanaohitajika na uhifadhi wa bahari unafikiwa.